Ndio hiyo. Emmanuel Matano, karibu sana.
Naam, asante sana. Umesema uji ni moto, kama ni ugali unafanya nini?
Unatokota.
Haya, asante sana. Mambo ni kama haya, nafikiri kwamba kama ni uji uko moto na ugali unaendelea kutokota, na hapo baadaye msikilizaji ataweza kuandaliwa ugali ukiwa umeshaiva.
Ehe. Naam.
Na basi unasema Waswahili kwamba ukiona ama kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na unapoona kwamba mambo ni tofauti kidogo, basi kuna mambo ambayo ni tofauti na kuna habari njema ambayo tutakuwa tukimjuza msikilizaji muda usiokuwa mrefu kutoka sasa.
Mhm.
Na wamekuwa wakisema kwamba nyumba inapanuka, nyumba ya Radio Ashe inazidi kuwa kubwa, familia inazidi kuongezeka.
Mhm. Naam.
Pia upande wa pili tunashukuru kwamba hii nyumba upande huu kwetu sisi inazidi kuongezeka, na ndiposa tuko hapa alasiri ya leo kuhakikisha kwamba tunamkaribisha mgeni.
Naam. Okay, bila shaka yote mambo ndio hayo, habari ndio hiyo. Upande wa pili labda Mwalimu Dina.
Yes.
Habari ndio hiyo. Kuliko kwambaje?
Ni kutokota tu, kunaendelea kutokota.
Jikoni mambo yanasemaje?
Kunazidi kutokota, kuna chemka, lazima viive
Ehe. Mhm. Mhm.
kwa minajili ya kuliwa.
Naam.
Tumekamilisha mwezi wa 9, tumejifungua salama na mtoto amezaliwa.
Mhm. Mhm. Kwa mpigo tena zaidi.
So asubiri huyu mtoto, tutakuwa tunampakulia msikilizaji akapate kujua huyu mtoto ni nani.
Mm. Naam.
Atulie tu.
Habari ndio hiyo. Bila shaka yote Daniel Leina, nawe mbona kuona masaa haya.
Hey, papa.
Naam, naam.
Kwa kweli mara mingi tunapokusanyika kuna jambo lolote ama kuna jambo fulani ambayo tunafanya.
Mhm. Naam.
Maanake kuna ile kitu ambacho tunaacha yule msikilizaji akitafakari akisema kwamba leo tumekusanyika, lakini kuna ile kitu ambacho tunajiandaa.
Mhm.
Maana katika jamii ambayo nimetoka, mara mingi huwa kuna ile ambayo ni horn wanapiga, alafu wanajua kuna kitu ambacho kinafanyika.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na wewe umeokoa hiyo kitu ya kupuliza.
Mhm.
Maanake unapopuliza na kusema kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, kuna mtu ambaye kuna kitu.
Eh. Naam.
Sasa ukisema hivyo, yule msikilizaji anafahamu kwamba ikipigwa hiyo horn, kuna kitu ambacho kinakuja.
Eh. Mm. Mhm. Naam, kinakuja.
Kwa hiyo basi mara mingi tunapoangalia wamama wetu, kuna wale watoto wanabebwa miaka ama miezi 9.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikibebwa miezi 9 basi anasaliwa.
Naam. Kabisa.
Lakini sisi kama Radio Ashe tunasema mwezi huu wa 9 basi tunaongojea mtoto azaliwe.
Eh. Miezi imetimia kwa mpigo tena zaidi. Bila shaka yote itakuwa vyema vile vile Faith Nzai aweze kusema neno.
Naam. Mm.
Kulikoni upande wa pili? Jikoni nasikia mambo yanatokota. Kwa mbaji upande wa pili.
Upande wa pili ni kwamba tumekuwa na mishemishe zetu na baada ya mishemishe kama walivyosema wenzangu kwamba tunatanguliza kwamba mtoto amezaliwa.
Mm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Kama ilivyo ada, mtoto akizaliwa huwa na sherehe na tunamjumuisha katika jamii.
Mhm.
Kwa hivyo ni swala ambalo ni sherehe ambayo tuko nayo kidogo tu, msikilizaji aweze kuendelea kutegea, halafu baadaye atakuwa anaweza kufahamu hata zaidi.
Mhm. Ehe. Naam. Kwa mpigo wanasema heri yangu heri yako, kwa maana ya Waswahili pia wanasema kutukuu ndo la mgeni, kwa maana kama ni bilauri imekaa sana, imewekwa pembeni, haionyeshi, mgeni anapokuja tunaitoa.
Naam.
So leo nadhani bilauri ile ambayo imeweza kufichwa kidogo, tutakuwa tunaitoa kwa minajili ya mgeni.
Kabisa.
Kweli.
Kwa mpigo. Bila shaka msikilizaji, mambo ndio hayo, habari ndio hiyo. Kwa sasa niweze Unaposikia kicheko msikilizaji, si kingine bali ni kuweza kuleta kwa mara ya kwanza, sauti zoefu, sauti tajika, sauti ya kufahamika, si mwingine ila usikie sauti kwanza kabla ya jina.
Jamani.
Shukran jazila. Jamani, umenipamba kweli, umenipamba kweli.
Kwa mpigo. Ehe.
Nashukuru sana I say.
Naam.
Wakwetu wananijua kama Janabi Javan.
Mhm.
Nafurahi sana, nimefurahi kweli kwamba Mola ameridhia na tumefika nyumbani.
Mhm.
Hapa ni nyumbani.
Naam.
Wajua Radio Ashe ni radio ambayo kila mmoja ana ile hari ya kuweza kuisikiliza, na unaposikiliza basi wajua hautabakia sawia.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, nimefurahi kujumuika katika familia hii ya Radio Ashe.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kwamba kwa msikilizaji basi asubiri mambo mapya.
Naam.
Maanake mwalimu ashasema kwamba miezi 9 amefika. Mtoto amekuja zaliwa.
Naam.
Basi atakunywa uji ama atakula vizuri.
Tunamwanzisha na nini huyu mtoto? Ni uji moja kwa moja ugali?
Basi
Cha kushangaza ni kwamba mtoto kazaliwa mwezi jana, lakini tayari yazungumza.
Ili nalo ni neno.
Basi huyu si mtoto wa kawaida. Huyu ni mtoto tofauti kweli.
Naam.
Naam.
Karibu sana.
Mimi nimeshukuru sana, asanteni jamani. Kwa familia Radio Ashe, nipo mjengoni.
Naam. Kabisa.
Nashukuru.
Mapya yepi yale msikilizaji anaweza kuyasubiri kutoka kwa Janabi Javans?
Bila shaka vile umezoea taarifa ambazo ni za kweli, taarifa ambazo zinamhusu yeye, na pia mijadala mbalimbali na mambo mengi.
Naam.
Kwa hivyo wasubirie hivyo vipindi ambavyo vimekomaa, vimekwenda shuleni, mambo mazito.
Kabisa. Naam. Kabisa. Msikilizaji, habari ndio hiyo kwamba kama ulikuwa unatokota sasa umeweza kuiva. Yaani ni rasmi kwamba bila shaka yote si sauti tena, bali ni sauti tajika, nayo ni mtangazaji tena tajika zaidi Janabi Javans. Na kwa sauti moja kama kawaida tunapoalika mgeni hapa ndani ya Radio Ashe tunakuwa na kauli moja kuweza kumkaribisha huyu mgeni. Na basi inavyokuwa ada, kabla niseme neno la karibu mgeni, inakuwa ni bora tuweze kusema wote kwa pamoja tuweze kumkaribisha mgeni Janabi Javans ndani ya Radio Ashe. Aise, ninapohesabu 1 mpaka 3 inakuwa ya mtindo mmoja kwa mpigo tena zaidi. 1, 2, 3.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Kwa mpigo tena zaidi. Haijatoka vizuri. Mimi nataka vitu ambavyo vinatoka vizuri. Yaani mimi huwa nataka vitu ambavyo vinatoka vizuri zaidi. Okay, imeenda vizuri ya kwanza, lakini ya pili inakuwa ni moto zaidi. 1, 2, 3.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Kwa mpigo tena zaidi. Msikilizaji, habari ndio hiyo kwa mara ya kwanza. Tubarikiwe na kuinuliwa kwa mpigo tena zaidi. Kipindi kimeanza na mida ndio sasa, kama sasa basi ni sasa hivi. Tunatupa wote pamoja mida hii mpaka ile mida ya saa 1 juu ya alama.